Kuna kauli moja huweza kusema kwamba wewe ukisema cha kazi gani ama wewe ukisema cha nini, wenzako huja pupa sana na kuweza kusema bwana, mimi nitakipata lini? Hivyo ndivyo inavyokuwaga katika maisha ya binadamu sana. Watu wengi hufanya mazoea kama kitu fulani ambacho kitaweza kupelekea wao uaminifu ama upendo kuweza kupungua baina yao. Na watu wengi sana huweza kufanya hivyo kwa sababu watu wako hivyo, huweza kufanya umaarufu ama vitu ambavyo havipo kwa upande wao, wakageuza chumvi ikawa sukari. Ninaweza kuongea mafumbo mengi sana kutokana na kila kitu ambacho kingeendelea kutokea kutokana na mwanadada Tanasha Donna Oketch, lakini pia na Diamondplatnumz, lakini pia hapo hapo ikapelekea na Alikiba akawepo katika swala fulani hili ambalo limekuwa likiendelea. Je, ni kweli Tanasha Donna Oketch na familia yake wataweza kuletwa Tanzania na King Kiba, bwana CEO wa King Music Worldwide? Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao si wa kubezwa hata kidogo, kwa sababu ni kama vile ukitaja msanii mkubwa Tanzania huwezi kuacha kabisa kumtaja Alikiba. Na ukitaja competition ya game top artists hauwezi kumwacha Alikiba. Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufikisha huu muziki sehemu ambayo kweli imekuwa ikistahiki sana. Alikiba inabidi apewe congratulations nyingi sana, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu pia ambao wana mchango mkubwa sana katika hii industry. Whatever the case, team ni nyingi sana katika mziki wetu wa Tanzania. Kuna team Wasafi, lakini pia kuna team Konde, lakini pia kuna team King Music. Yes, nikizungumzia wasanii wa Alikiba, wasanii wa Harmonize, lakini pia wasanii wa Diamondplatnumz. Don't forget NFL, Next Level Music Worldwide. Hii pia ni brand ya Vanny Boy. Watu wengi huweza kuchukulia poa sana pia lebo ya Rayvanny kutokana na kile kitu ambacho pia kimekuwa kikitokea, kwa sababu ni kama vile inaonekana ile ni Wasafi, inaonekana kama vile ni WCB. Whatever the case, bado ameendelea kufanya vyema sana, lakini pia Rayvanny ameendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitahidi sana. E bwana, kupitia katika ukurasa wa Mange Kimambi, Mange aliweza kuposti video ambayo imekuwa ikimuonyesha Jamal Gaddafi, ambaye Jamal Gaddafi, who is he? Jamal Gaddafi. Jamal Gaddafi bwana ni manager wa Tanasha Donna Oketch. Lazima utambue hilo. Anachokifanya Jamal Gaddafi lazima ujue kabisa ni kitu ambacho kinampelekea ama kinaonekana kabisa ni kitu ambacho kinamhusu pia Tanasha Donna Oketch. So Jamal Gaddafi aliweza kupostiwa klipu yake moja hivi ambayo amekuwa akicheza Ndombolo. E bwana, Ndombolo ni moja kati ya nyimbo ambazo zimekuwa zikiamsha sana kwa upande wa King Music. Ile ni nyimbo ya Alikiba, lakini pia akiwepo na wasanii wenzake wote ambao wapo katika King Music kama vile Tommy Flavour, lakini pia Abdu Kiba ambaye ni mdogo wake, lakini pia Keituga, lakini pia na Kiba Junior ambaye ameweza kuonekana akicheza vizuri sana nyimbo ile pale. So bwana aliweza kuposti klipu hiyo hapo ambayo imekuwa ikimuonyesha Jamal Gaddafi ambaye ni manager wa Tanasha Donna Oketch na kuweza kusema kwamba hivi kumbe Kiba yupo Kenya anasumbua na Ndombolo, si alikuwa Buza jana huyu? Ila Kiba ungetuacha kwanza watu Ndombolo mpaka tuichoke, maana imebidi tuiache sababu ya salute. Lakini akaendelea kusema huyu jamaa Jamal Gaddafi ni kiboko kabisa, tungempa tu uraia wa TZ pia. Yes, hiko ndio kitu ambacho Mange Kimambi aliweza kukisema, lakini Mange ameweza kusema hivyo makusudi kwa sababu anajua kabisa Jamal Gaddafi ni mmoja kati ya watu ambao wapo na Tanasha Donna Oketch, so kivipi aweze kuzungumza maneno hayo hapo? So ndio maana nikakwambia nje ama ndani ya pazia ndani ya mtungi kuna siri kubwa sana ambayo ipo kwamba Tanasha Donna Oketch anataka kuja kwa ajili ya project fulani hivi na atafikia kwa Alikiba. Na kitu hicho hapo ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawaamini kama kitu hicho hapo kingeweza kutokea, lakini pia watu wamekuwa wakiamini nusu nusu kutokana na kile kitu ambacho wamekuwa wakiamini kwamba Diamondplatnumz na Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi ni kama vile hawapo sawa. So kile kitu kingeweza kukubalika kwa sababu kitu ambacho kingeweza kumzuia maybe asije ni kwa sababu ya ule ukaribu wake na Diamondplatnumz. Lakini Jamal Gaddafi aliweza kuendelea kujibu pale chini ambapo aliweza kusema kwamba hivi, sheria yetu inaruhusu kuwa na uraia nchi mbili. Naona nikichukua uraia wa Tanzania, my second home. Lakini pia akaweza kuweka emoji ya kushukuru sana. So unaweza kuona vile ambavyo Jamal Gaddafi ni kama vile amekuwa akipenda pia Tanzania na amekuwa akikoshwa sana na vile ambavyo Tanzania imekuwa ikimpenda sana pia Tanasha Donna Oketch. So ni kitu kizuri sana tunapoona kabisa kwamba kunakuwa na love, lakini pia kunakuwa na appreciations ambayo ipo kati ya wasanii wa Tanzania lakini pia wa Kenya. Lakini pia kumekuwa na makundi sana kati ya wasanii wa Tanzania na wasanii wa Kenya. Yani kama vile bifu limekuwa likitokea sana kwa upande wao, na kitu hicho hapo kimekuwa kikitokea kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vipo na Alikiba ni moja kati ya watu ambao tunaweza kuona kabisa waliweza kuintroduce Tanasha Donna Oketch katika nyimbo yake ile pale na Gharamia. So ni lazima watu hawa hapa chuki zisiwepo kabisa, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipatana sana na kila mmoja kitu hicho hapo amekuwa akikijua. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao ni wastaarabu sana, na hata kama wewe ungekuwa mtu wa aina gani, maybe ungeweza kumhate tu kwa sababu ya sababu zako binafsi, lakini si kwa sababu ya tabia za Tanasha Donna Oketch. So tutegemee kumuona Tanasha Donna Oketch kwa mara nyingine tena hometown Tanzania. Tunaweza kusema second home ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tayari ameshakuwa na mume ambaye ni Diamondplatnumz, ameweza kuwa na mtu ambaye ni maarufu hapa Tanzania. Bana, unaposema mtu maarufu Tanzania, don't forget kutaja Diamondplatnumz. He's another level. He's a big artist in Africa, but we can say that in worldwide, kwa sababu sasa hivi tunaona kabisa ni wa kimataifa sana, na kitu hicho hapo kipo wazi sana, na kila mmoja lazima ajue na kila mmoja lazima amini tu kwamba huyu Tanasha Donna Oketch ameweza kumpatia sana tu pale ambapo ameweza kuwa kimahusiano na Diamondplatnumz, na kila mmoja amekuwa akifurahi sana mahusiano yao. So don't forget bwana, ongea chochote kile kutokana na kile kitu ambacho kipo kwa watu hawa wawili, lakini pia usisahau kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, pia usisahau ku turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.